Msikitini asisimame.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, misikiti iko mbele, anatupwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yaumi yunfakhu fi ssuri fataatuna afwaja. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu katika iman, ndugu zangu waumini, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho kinakukumbusha wewe Muislamu, kinakukumbusha wewe muumini kuhusiana na mambo mengi ambayo yanahusiana na dini, hasa katika masala ya sala. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani, lengo kubwa ni nini? Ni kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Kwa lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaumba majini na wanadamu, sababu kubwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasimshirikishi na chochote. Kwa katika ibada ambazo ni kubwa kubwa ni ibada ya swala, ibada ya pili baada ya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichopita tulikumbushana sharti la kwanza la kuingia muda wa sala. Kwa hiyo leo insha Allah tutakumbushana nyakati za sala. Adhuhuri ikifika utasali vipi? Huna saa, lakini jua unaliona, namna gani utaswali? Ndugu zangu katika imani, tukianzia na sala ya dhuhuri. Adhuhuri inaanza muda gani? Wanasema wanachuoni ya kwamba yabda waktuha bizawali shams, muda wa dhuhuri unaanza baada ya jua kupinduka, kama tulivyotangulia katika kipindi kilichopita kwamba ikiwa saa 6 kamili jua lipo katikati. Sasa jua linapopinduka ni kwamba utajua kutokana na kivuli cha kitu. Angalia kivuli chako wewe mwenyewe. Jua likiwa katikati ni kwamba kivuli kitakuwa katikati, yani kivuli cha mwili wako kitakuwa chini ya mwili wako, kitakuwa kwa chini. Lakini jua linapopinduka utaona kivuli kinakuja pembeni huku. Kikija pembeni tu kidogo tu, fahamu ya kwamba muda wa dhuhuri umefika. Kwa hiyo huyo unakuwa ni muda wa dhuhuri. Kwa hiyo hiki kivuli kinakuwa kina mili, kinakuwa kinaegemea katika upande wa magharibi, na ndio aduluk ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja ndani ya Qur'ani ya kwamba aqimi salata liduluki shamsi, watu wasimamishe sala, watu wasali sala ya dhuhuri wakati jua likimili. Kwa likishamili kidogo tu na kivuli kikimili, basi muda wa dhuhuri umefika. Na huyo unakuwa ni muda wa dhuhuri, na muda wa dhuhuri unaendelea mpaka kitu ukikipima, yani mfano ukiweka hii miwani chini, urefu wa hii miwani huyu ndio itakuwa kivuli. Yani ikiwa miwani inaishia hapa, alafu kivuli chake kitaanzia hapa mpaka hapa.
Kwa ukiona kivuli kimefika hapa, fahamu ya kwamba huu ndio muda wa adhuhuri, sasa hapa inaisha. Yaani kile kivuli kinakuja mpaka hapa. Kikishakuja mpaka hapa ni kwamba hii adhuhuri sasa imeanza. Kwa kisha kuja mpaka hapa hivi sawa sawa na miwani, ni kwamba hapa adhuhuri inakuwa imemalizika. Kwa hiyo ndio zamani ilikuwa muda umefika wa unaona jua ni kali, unakuta mtu anachukua kakitu anaweka hivi hapa. Kwa hiyo anapima, akiona kwamba kivuli kipo hapa anajua bado kidogo, zawali bado, duruki bado. Akiona kivuli kimesogea huku anajua adhuhuri imeingia. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah, hadithi ya Abdullah ibn Amru, kwamba waktu dhuhuri idha zalat shamsu wa kana dhillu rajulu kathulihi, wakati wa sala ya dhuhuri ni pale jua linapomili na kivuli cha mtu kikiwa ni sawasawa na mwili wake. Yaani urefu wako namna ulivyo, na ukiangalia kivuli unaona ni sawasawa. Hapa fahamu ya kwamba muda wa dhuhuri umefika. Na adhuhuri ni vizuri mtu kuiwahisha, kwa maana kuisali haraka. Adhuhuri ikifika mtu unasali haraka. Ukishaona tu kwamba mwili kivuli changu ni sawasawa na mwili wangu, hapa adhuhuri imefika, mtu unasimamisha sala. Ila ikiwa joto ni kali sana, jua ni kali, kama katika nchi ambazo zina joto, hapa wanaweza wakarefusha kidogo, kwa sababu hapa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha ishtadda alharru faabridu bisalati fa inna shiddata alharri min fayhi jahannam. Hadithi kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba joto linapokuwa kali sana, limezidi joto, itabidi mlipoze kwa sala. Kwa maana mtu unaacha kidogo, unarefusha muda kidogo, kwa sababu joto linapokuwa ni kali, hii joto linatoka wapi? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam min faihi jahannama, yani joto inatoka katika kina cha moto wa jahannama. Katika riwaya ni kwamba moto wa jahannama kwa mwaka mzima unapumua mara mbili. Kama ni mwezi wa kwanza, ikipita miezi 6 mpaka mwezi wa 6, au mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12. Moto wa jahannama kwa mwaka unapumua mara mbili. Unapumua joto na unapumua baridi. Kwa joto linapokuwa kali, moto wa jahannama umepumua. Sasa kule kupumua kwake, ile joto ndio inakuwa sasa imekuja duniani hapa. La haula wala quwwata illa billah. Itakuwaje mtu atakapoingia sasa ndani ya moto wa jahannama? Na ile baridi zamharira, ile baridi kali ambayo mtu inakuja, baridi inaingia ndani ya mifupa. Unakuta mtu amevaa suruali 18 kwa ajili ya baridi, amevaa shati 17, juu kaweka sweta, kavaa koti, sijui kavaa nini. Baridi ya hali ya juu. Sasa hii baridi inatoka katika moto wa jahannama. Alafu inafikia mtu anaambiwa asali eti kila mtu na moto wake. Moto wa Mungu unauweza wewe? Hauwezi moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe unasema haya maneno ndugu yako Muislamu anapokuambia mambo ya sala, akikukumbusha ndugu yangu sali, usimwambie kwamba kila mtu na moto wake. Ni maneno machafu haya unayasema Muislamu. Haifai kusema maneno kama haya. Mwili wako namna ulivyo hauwezi ukastahamili hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema ya kwamba hivi viwiliwili tulivyo navyo hivi Mwenyezi Mungu aweze akaviingiza katika moto wa jahannama.
Makafiri, washirikina hawawezi wakaingia ndani ya moto wa jahannama wakiwa na viwiliwili kama hivi. Moto ni mkali, afu viwiliwili ni vidogo. Moto wa Mwenyezi Mungu ni mkali. Mwenyezi Mungu anasema innaha ladha nazaatan lishawa. Anasema katika surati Sail, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi lilkafirina laysa lahu dafi min Allahi dhil ma'arij ta'ruju almalaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu as-sama'u kalmuhli wa takunu al-jibalu kal'ihni wa la yas'alu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min 'adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibati wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jamia thumma yunjihi. Mwenyezi Mungu anasema kalla innaha ladha nazaatan lishawa. Moto tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao unaitwa ladha, kile kitendo cha kuuona tu hii ngozi inatoka. La haula wala quwwata illa billah. Moto tu kuuona ngozi ya sura yote inatoka. Itakuwaje mtu atakayeingia ndani ya hiyo moto? Halafu unasema bana usinikeri bana, kila sasa wewe endelea unasali. La ilaha illa Allah. Bwana mmoja anasema, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba tuache sisi ambao hatusali tuingie motoni, nyinyi mkiingia peponi mkitaka kuchoma mahindi msituambie sisi watu wa motoni tuwape moto. La ilaha illa Allah. Angalia maneno machafu anayatamka mwanadamu, kwamba nyinyi watu wa peponi mkitaka kuchoma mahindi msituambie sisi watu wa motoni tuwape moto mchome mahindi yenu. La haula wala quwwata illa billah. Analeta istihza, analeta mzaa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na adhabu ya moto, ndugu zangu katika imani, ngozi hii ya kafiri ambaye atakuwa ndani ya moto wa jahannama, ukubwa wake ni sawa na mtu ambaye amechukua farasi akakimbia kwa muda wa siku tatu. La haula wala quwwata illa billah. Siku tatu unakimbia, angalia ule umbali wa siku tatu, tena unakimbia na farasi, ule ukubwa wake ndiyo ngozi ya mtu wa motoni. La haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Watu wamuombe msamaha Mwenyezi Mungu, watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nab, jino moja la kafiri, jino linafahamika, jino, ukubwa wa jino la kafiri ambaye atakuwa ndani ya moto wa jahannama, ukubwa wake ni sawasawa na mlima wa Uhudi. La ilaha illa Allah. Mlima wa Uhudi unapatikana Madinatul Munawwara. Ule ukubwa wa mlima wa Uhudi, mlima ule ukubwa wake kwa urefu na upana ndiyo jino, ndiyo sawasawa na jino moja la mtu wa motoni. Sasa mdomo utakuwa na ukubwa wa kiasi gani? La haula wala quwwata illa billah. Waislamu, siku ya kiyama ni hatari. Unapoambiwa mambo ya siku ya kiyama lazima ushtuke, lazima uokope Muislamu. Ni siku nzito, yauma tubla sarair, siku ambazo siri za watu zitafichuka. Bwana, wewe ni miongoni mwa watu wa motoni. Bwana, kazi yangu nilikuwa nawaamrisha mema lakini mimi sifanyi. La ilaha illa Allah. Wewe ulikuwa unajistiri, wewe ulikuwa unavaa hijabu, kumbe ulikuwa ni mzinifu mkubwa. La haula wala quwwata illa billah. Wewe ulikuwa ni shekhe wewe, kumbe ulikuwa ni mzinifu mkubwa. Siku ya kiyama siri zinafichuka za watu. Tumwokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo joto linapokuwa kali, mtu anaruhusiwa kurefusha muda wa sala. Joto likipungua, mtu anaswali, sababu joto linatoka ndani ya moto wa jahannama. Ndugu zangu katika imani, sasa adhabu yenyewe itakuwaje? La haula wala quwwata illa billah.
Ndugu zangu katika imani, huyo ni muda wa sala ya dhuhuri. Sala ya alasiri inaanza min nihayati wakti dhuhuri, ile ya dhuhuri inapomalizika basi ya alasiri inaingia. Adhuhuri ikimalizika alasiri inaingia. Tumesema adhuhuri inakuja mpaka kila kitu ukiangalia hiki urefu wake ndio sawa na kivuli. Sasa ikizidi kidogo alasiri imeingia. Kwa muda wa alasiri unaendelea mpaka jua kuzama. Jua likizama basi muda wa alasiri umekwisha. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya kwamba hafidhu ala salawati wassalati lusta, watu wahifadhi muda wa sala na vile vile wahifadhi sala ya usta. Na sala ya usta, sala ya katikati ni sala ya alasiri. Watu waihifadhi sala ya alasiri, na ni vizuri watu wafanye haraka katika kuisali alasiri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, alasiri inaingia baada ya dhuhuri kumalizika na inaendelea alasiri mpaka jua kuzama. Jua likizama muda wa alasiri umekwisha. Na sala la asiri Waislamu ni sala zito. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man taraka salata al-asri habita amaluhu, la hawla wala quwwata illa billah. Atakayeacha kusali sala ya alasiri, ukiacha kusali sala ya alasiri kwa makusudi, matendo yako yote yanaharibika. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ni Waislamu wangapi wanaacha kusali la asiri wako wanaangalia mpira? Mtu anaangalia mechi anaacha kusali, hana habari na sala. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ya dunia, ni starehe za dunia, hazikusaidii chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali zinakupoteza, zinakupoteza, zinakuangamiza. Atakayeacha sala ya alasiri, Mwenyezi Mungu anaharibu matendo yake. Na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla albardaini dakhala aljanna. Yote atakayesali sala ya alasiri kwa wakati wake, atakayesali sala ya alfajiri kwa wakati wake na akafa katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuingiza peponi. Ni sala adhim, ni sala kubwa ndugu zangu katika imani, sala ambayo ina mtihani. Umetoka kazini asubuhi au umetoka shule asubuhi, unafika nyumbani unasali ya dhuhuri, ukimaliza kusali ya dhuhuri unakula chakula cha mchana, ukimaliza kula chakula cha mchana unapumzika. Sasa unasikia adhana, usingizi haujaisha, lakini unajilazimisha. Au umelala labda na mke wako mkafanya tendo la ndoa, sasa kuoga, mtu unajilazimisha, unaenda unaoga, unatawadha, unaenda msikitini. Ni sala nzito, sala nzito. Hakuna ambao wanahifadhi sala kama hizi illa almuttaqin, ni wacha Mungu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi pamoja na wewe Muislamu kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Sema amin. Ndugu zangu katika imani, huyu ni muda wa sala ya alasiri. Alasiri ikimalizika Waislamu inaingia sala ya Isha. Alasiri ikimalizika inaingia sala ya magharibi. Sala ya magharibi Waislamu inaanza bighurubi shams, jua linapozama magharibi imeingia, alasiri imekwisha. Inaenda jua kuzama na ule unjano njano unaenda kidogo kidogo unaisha mpaka ikija safakul ahmar, yani rangi ya njano ya nyekundu nyekundu, hapo sasa muda wa magharibi umeisha, unaingia ni muda wa isha. Kwa hiyo magharibi itakiwa watu waifanyie haraka kuisali. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-saim. Hadith kaipokea Ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kapokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, kwamba usiku unapokuja, mchana unakuja, ukija mchana alafu baadaye ukaja usiku, kile kitendo cha usiku kuingia na usiku unaingia baada ya jua kuzama, hapo yule ambaye alikuwa amefunga basi aftara swaim, muda wa kufuturu umefika. Jua tu likizama magharibi, watu Bilali msikitini takiwa adhini, watu wafuturu. Sababu gani? Muda wa magharibi umefika. Na muda ule unaenda wa magharibi, jua linazama mpaka linakwisha, yanabaki yale ile rangi ya njano njano, ile rangi inaenda inapotea kidogo kidogo mpaka yanakuja mawingu ya rangi nyekundu. Yale mawingu ya rangi nyekundu yakiingia, hapo muda wa isha umefika, muda wa magharibi unakuwa umemalizika. Kwa hiyo sala ya magharibi inatakiwa isaliwe haraka, kwa sababu muda wa magharibi na isha ni muda mfupi. Ni tofauti baina ya dhuhuri na alasiri na baina ya alasiri na magharibi. Magharibi ikimalizika inaingia ni muda wa sala ya isha. Sala ya isha, ndugu zangu katika imani, inaanza baada ya yale mawingu mekundu. Yale mawingu mekundu yakishaonekana, hapo magharibi inakuwa imemalizika, alafu inaingia sala ya isha. Kwa sala ya isha inaenda, wanasema wanachuoni, ila tului alfajiri thani, mpaka alfajiri. Kwa maana sala ambayo ina muda mrefu kutoka sala kwenda kwenye sala nyingine ni baina ya sala ya isha na sala ya alfajiri, na baina ya sala ya alfajiri na dhuhuri kuna muda mrefu hapo. Kwa baina ya sala ya isha mpaka alfajiri ni muda mrefu. Kwa yale mawingu mekundu yakionekana ni isha hiyo imeingia. Kwa isha inaenda, wanasema wanachuoni, mpaka alfajiri. Na alfajiri imegawanyika katika sehemu mbili. Wanasema kuna wakati ikhtiyari na wakati idtirari. Wakati ikhtiyari ni ule wakati ambao yamtadu ila thuluthu laili, yani mpaka theluthi ya usiku. Huo unakuwa ndio wakati wa ikhtiyari wa isha. Kwa maana watu wakisali saa 2, ndo sali saa 2, saa 3, saa 4 hadi saa 5, hapa unakuwa ni wakati wa ikhtiyari. Na kuna wakati inaitwa unakuwa ni wakati idtirari, yani wakati wa dharura, yani ni wakati sasa ni dhayiki, kuanzia hiyo saa 5, kuanzia kwenye saa 6 mpaka alfajiri. Kwa hiyo ile saa 2 mtu hakusali, anaweza akasali saa 5 usiku. Ile saa 5 bado shughuli zinaendelea, yani mpaka kabla ya alfajiri akasali sala ya isha. Kwa hiyo katika sala ambazo zinaruhusiwa mtu kuzichelewesha ni sala ya isha, kwa sababu muda wake ni mrefu. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba bila kuona uzito katika umati wake, basi sala ya isha angejalia kuwa na muda mrefu. Kwa maana sala ya isha mfano ni saa 2, basi angejalia tu wawe na sali saa 5 ya usiku. Lakini kwa sababu watu wanachoka, ndio watu wanakuwa wanaichelewesha, wanakuwa wanaiwahisha, watu wanaisali haraka. Lakini vizuri zaidi, sunna zaidi, sala ya isha mtu anaruhusiwa kuisali katika wakati mrefu. Tunasali saa 2:30 au saa 2 kamili, unaruhusiwa sala ya isha kuisali saa 4 au kuisali saa 5. Ni jambo ambalo ni la kisheria. Vile vile ndugu zangu katika imani, ni karaha mtu kulala kabla ya sala ya isha. Kwa maana mtu umemaliza kusali magharibi alafu mtu unaenda unalala. Kama mtu hana dharura basi asilale, ili isije kampita sala ya isha. Vile vile ndugu zangu katika imani, baada ya sala ya isha sio vizuri Muislamu kukesha Watu wakimaliza sala ya Isha, watu wanaenda kwenye magenge ya kahawa, wanapiga story, wanaongea habari za uongo, habari za siasa, kuwasema viongozi. Mtu anashindwa kwenda nyumbani kwake, kwenda kuongea na mke wake, kwenda kuongea na watoto zake, kwenda kuwaeleza watoto zake mustakbal, kuwafundisha mambo ya dini. Muislamu anashindwa, kazi yake akimaliza sala anaenda kwenye magenge ya kahawa. Magenge yatakusaidia nini Muislamu? Kila siku Muislamu anasema uongo kwenye magenge ya kahawa. Amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimaliza sala ya Isha, nenda nyumbani. Hakuna mazungumzo kwenye magenge ya kahawa baada ya sala ya Isha. Nenda nyumbani. Ila ni dharura, kuna mgonjwa unaenda kumwangalia, kuna mtu anapelekwa hospitali mnaenda kusaidizana, au mtu mwanafunzi unasoma baada ya Isha, hamna tatizo. Lakini usisomi mpaka ikapitie ikapelekea ukalala alfajiri ikakupita. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Na wanafunzi wengi hili swali linalotokea wakati wa mitihani, mtu anasoma mpaka analala muda mrefu mpaka alfajiri inampita. La haula wala quwwata illa billah. Ni hasara, hasara kubwa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo huyo ni muda wa sala, haifai mtu kufanya mazungumzo baada ya sala ya Isha. Kwa hiyo sala ya Isha ikimalizika inaingia sala ya alfajiri. Kwa alfajiri imegawanyika sehemu mbili, kuna alfajiri ya kweli na alfajiri ya uongo. Alfajiri ya kweli ndio ile alfajiri ambayo Abdullah bin Ummi Maktum alikuwa anatoa adhana, mtu anakula anakunywa. Na alfajiri ya kweli ni ile alfajiri ambayo Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu alikuwa anatoa adhana, watu wanajiandaa na sala. Kwa hiyo wakati wa alfajiri mtu akiangalia juu kwenye mawingu ataona kuna mstari mweupe. Kwa hiyo huu mstari mweupe ndio mstari ambao unaonyesha kwamba alfajiri ya kweli imeingia. Kwa hiyo mtu akiona ule mstari ni kwamba anajua sasa alfajiri imeingia, anajiandaa na sala. Haya ndugu zangu katika imani ni miongoni mwa nyakati za sala ambazo zimepangwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuwe tunaswali kila sala kwa wakati wake. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu tunamuomba atufishe aliyekuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaonana katika kipindi kijacho. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana wanapokimu sala basi maamuma akiwa kwenye msikiti asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti.